Walipata kama boma yangu imejaa, waliingia kwa kitu ngumu, kwa sababu walijaribu kusema in Kakamega kwamba unajua sisi tuko mrengo yetu ni two term na kina Khalwale wana bana baba bolere sisi ni Sifuna sisi baruli yangu ametukata po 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 abalatsi.
Ladies and gentlemen, welcome to CS Hub. This is where we give you each and every detail of what is happening in a political arena. And by the way, as we all know, yesterday there was a burial of Gloria Khalwale. That is one of the wives of Bonny Khalwale, the senator of Kakamega County. And there are many, many things that politicians spoke yesterday. But there is one thing I feel like we should check in. When Bonny Khalwale stood, there are many, many things he talked about. One of them being plans to eliminate Edwin Sifuna that were hatched during the rally in Homa Bay just last week, which was being led by Linda Mwananchi presidential candidate, that is Edwin Watenya Sifuna. He exhausted the issue, saying that the money were given, money were borrowed to make sure that Edwin Sifuna is eliminated. According to Khalwale, he said he has made many presidents, and the late wife has cooked for two presidents, William Ruto being one of them, and he also promised that Sifuna will be the president in 2027 without any favor. That is what Bonny Khalwale said. But he did not just stop there. He also said that the President Ruto had asked to attend the funeral, but Khalwale told him off. He told him no, he wants his funeral, his wife's funeral, to be as peaceful as it was. But remember, Khalwale said that the president asked for the coordinates for his helicopter to land through his PA Farouk Kibet. But Khalwale told him off that he is not ready for the same for him, because he was sure if the president could have come, the event ingeharibika. That is according to Khalwale. But remember the previous day, that is on Thursday, the president had already sent Speaker Moses Masika Wetangula, whom, according to Bonny Khalwale, alikuja kwa kifua and with some people whom he describes as yule wa kuuza mbolea ya mchanga and bra bra bra. They came, they spoke, they shared their relationship with Khalwale, that is Masika Wetangula. But Khalwale insisted that he told the president not to attend the funeral. But also he promised he will give Edwin Sifuna 1 million votes from only Kakamega County. You don't know how possible is that, but Kakamega is very populous. Kakamega is very populous. One of the counties that are very populous. Remember, the event took place in Malinya, Kakamega County. For your information, Kakamega Governor Fernandes Barasa did not attend. But there is something I want you to listen. Nataka usikilize kitu kimoja. How was the plan to eliminate Edwin Sifuna? Hiyo plan ya kueliminate Edwin Sifuna ilikuwa namna gani? I want you to listen into details on how Bonny Khalwale aliiweka, how detailed the information he has, vile ambavyo aliiweka kwamba the money was splashed, the money was poured, the money was given by none other than the President of the Republic of Kenya to make sure that Edwin Sifuna is eliminated. I want you to listen to him. And please consider leaving a subscription as we grow as a good family.
When I brought here William Ruto, alikuwa anafikiri we were joking.
We have made him president. Tulishinda ile swara, amekula kila kitu. Mimi akanipatia mkia, hata hiyo mkia amechukua ameenda nayo. Mbolera Ruto ndi? Eh? Nuli mukhali mucheri manya Mama Gloria. Shuinyalanga khulisa bebe mmaremwa tawe shichira uloli inyama. Baluya, huyu Edwin wakati alipata habari kwamba mama yake Gloria amelala, aliniandikia ujumbe akaniambia, wapi Sylvia Wendo? Sylvia akaenda. Edwin ni kijana mdogo. Edwin sijui ulitoa wapi. Edwin akanipatia pesa, hundi ya nusu milioni, ndio ilianza kusukuma matanga yangu. Munyi bosi ba Kakamega, nenyanga tsikura tsieru 1 million tsia Kakamega County tsibe tsia Edwin, nenya nukhuakane nende Ruto nimbore, Mr. Former President, how are you doing? How does it feel? Mapadri, naomba muombee Mheshimiwa Sifuna because it has got serious security implications. Mheshimiwa Senator, kijana yangu mdogo Moses Kajwang' kutoka Homa Bay uko hapa. Karibu utazungumza. Ninataka kukuambia kitu kijana yangu. Ukirudi nyumbani, sisi watu wa Ikolomani tumempatia one of our best girls, Catherine Mumma, ni bibi yenu. I want to tell you the same report that I have quoted. Imesema kwamba vita yenye ilitokea Homa Bay, it was carefully planned ili Sifuna alale, Waluhya tulaumu Wajaluo. Kumbe watu wenye walikuja kupiga Sifuna siku hiyo hawakuwa Wajaluo, walikuwa watu ambao wamelipwa. Moses Kajwang', tell your people that Bonny Khalwale, we have fought for over 25 years to make sure that the president comes from Mount Kenya and Rift Valley, ikuje huku mpaka mzee amekufa kabla hatujafaulu. Tell them we work together. Msikubali tupigane. Mungu ndio ameamua awe Edwin. Kama angetaka awe Kajwang', ingekuwa ni wewe. Wacha nikuambie saa hii, my daughter, nimekuwa hapa analia mama yake nikifunga jeneza. She's a small girl, 9 years old. Kameniambia, "Tata, nataka kwenda kusalimia Edwin Sifuna." Maura, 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 run. Run, run, run. Humble speed. This one. Hii vitu mnaona nyinyi Waluhya, Mungu ndiye anazungumza. Mimi sijui Edwin Sifuna alitoka wapi. Osotsi hajui Sifuna alitoka wapi. Hata mama ya Sifuna alituambia, "Ninampatia huu mtoto, sijui anaenda wapi, lakini mimi ninambariki." Let Edwin become so that the young people can take over from my generation. Muangalie mambo yenu, Banyala ne balia, nomunyi muliakho, Bakalenjin ne balia, nomunyi muliakho, Bakikuyu ne balia, nomunyi ne muliakho. Shemali, bakhulundu, msisikie vibaya ninazungumza siasa katika matanga ya bibi yangu. Ni kwa sababu my wife has cooked for two presidents. Today, she is going to cook for the third president Edwin Sifuna, kwa maana Sifuna atsa khulachira bushima hango hanje. Mheshimiwa Kizito, former MP of Shinyalu, Mheshimiwa Lisamla, former MP of Shinyalu, nyinyi ndio ndugu zetu wa nyumba ya kwanza yenzu ya Bakakamega. Lwokhurula eno khukalukha Shinyalu, khwechitse bandu beru, ikura yo Muluya ibule khutolwakho khubarabara tawe. Mukolobo, William Ruto akhupire isimu, alabola ari, "Nimetuma hapo Wetang'ula." Wetang'ula akaja na yule mwanaume mwenye huwa anauza mbolea ya mawe, akaja na Tindi Mwale, akaja na Fred Ikana, wakasema wanakuja kunifariji. Walipata kama boma yangu imejaa, waliingia kwa kitu ngumu, kwa sababu walijaribu kusema in Kakamega kwamba unajua sisi tuko mrengo yetu ni two term na kina Khalwale wana. Bana bababolere sisi ni Sifuna, sisi baruli yangu mitukata po, po, po. Abalatsi. Bana beru. Bana beru. William Ruto asked me to send coordinates. Nataka hii ionekane vizuri, ndio ndege yake itue. Nikamwambia kupitia karani yake Farouk kwamba, Mr. President, mtu kama umefiwa, huulizwi kama mtu anataka kuja kukufariji. Lakini wewe nakuomba, vile mlibeba milioni 5 kupeleka Muranda kuchanganya watoto wetu, alafu watoto wakakataa, wakasema pesa ya kununua shamba, mulimi kwa bina? Mulimi kwa bina? Thank you. Nilimwambia kwamba kwa sababu ya hiyo kitendo, nataka matanga ya bibi yangu, mama ya watoto wangu, iwe as nice as this. Mr. President, don't come to Malinya. We are so underrated. I don't understand. Even some of them, when they say they are educated, that they have degrees and they are called doctors, huwa najiuliza kama wangesoma kama the son of the chang'aa brewer of Malinya, Dr. Boni Khalwale, bali babola khunabule tsingubu khulera khubaha mirembe. Asanteni sana, Mheshimiwa Osotsi. Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia is confused. Wetang'ula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega, akiwacha president ndani. Bamuruli Shinyalu. Fred Ikana wayitsa wahuba mapesa ka bandu mu pyramid scheme, wameshika yeye, nakholakho tsa ngwe, bachemere, bakulitse khaleme, bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say, Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamguza. Wakapiga Osotsi. Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Bana beru, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari.